Na mandhari haya rasmi uwanja ukazinduliwa mwaka 2019. Mpira pale Ali Khatibu Zaje kachini chini, nafasi nzuri kabisa ile pale, mpira umeshinda Yahya Haji Karoa na Kabumbu. Yahya Karoa, Karoa amepiga pasa kibao ile. Mohamed amejikoroga koroga, ameutupa mpira ule pale. Saidi Nyanga Mohamed anapewa kadi ya njano kwa maana anagoma kwenda kutenda madhambi dhahir shahir. Haya, Fadhil ingiza mkongo ndani ule pale, Abubakar amepiga kichwa lakini imekwenda nje, goal kick. Ali Mkadam, Abel Simwinga, Abel ndani ya kisanduku, Abel ameingiza ndani, imekwenda kugonga tumbo lile na Rafael Charles Futakamba wameondosha mpira. Saidi Nyanga, Hamis Mshama ingiza cross ndani, Abdul Hamid ameweka Mohamed, Mohamed paisha mpira ile, Afwan Alek ambalo timu ya Kundemba wamelitengeneza na limetengeka. Angalia Mohamed alivyopaisha mpira ule pale juu juu. Upande wa pili kwake Ali Madhara ametendwa, mpira uelekezwe katika lango la timu ya Uhamiaji, mithili ya bomba ile kwenye ndoo. Mpira ule pale Abubakar Ame Mohamed, ilikuwa ni suala la muda tu timu ya Kundemba kutangulia. Mpira wa adhabu mkali ule ambao umepigwa umenyoka kweli kweli, ni Abbas Yahya Mohamed. Mlinda mlango alitumia nauli ya kutosha, lakini Abbas Yahya Mohamed akamwambia huku huwezi kufika, huku huwezi kufika. 1-0, Kundemba 1, Uhamiaji 0. Mashabiki wa timu ya Kundemba hawa, Haji Mwinyi Ismail imekuwa chakula kwa mlinda mlango Hamisi Mshama, ingiza cross ndani, Abdul Hamid gonga kichwa ile, mlinda mlango ametokea Yahya Karoa bado kuna boli. Yahya Karoa amegeuka vizuri kabisa. Yahya Karoa ameingia kwenye vungo, amemtendea madhambi. Mwamuzi anamwambia Rafael Charles, haya madhambi uliyotenda mimi sina shaka kwa timu ya Kundemba. Imepigwa ile pale, imekwenda nje, imepokwa mpira, ameutanguliza mpira mbele kabisa vizuri. Haya, Abel Simwinga, Abel Ali Khatib, Yahya Karoa, Karoa makosa ni Abel, kuna mpira nje, goal kick. Hapana shaka almanusura ya magharibi timu ya Kundemba. Abel Simwinga, angalia pasi aliyotoa ile, na ndio kijana ambaye namkumbuka alicheza timu ya Mapembeani, timu ya vijana ile, Saidi Nyanga, lakini alipita pia timu ya Mkunazini. Abdullah Yasin, haya nafasi nzuri pale, oh! Bao la pili, Said Nyanga iliyakuwa ile kwenye njia, mlinda mlango akatokea Said Nyanga akaiunganisha, na sasa mambo yanasomeka 2-0, 2-0, Kundemba 2, maafisa Uhamiaji 0. Said Nyanga jena mdogo kabisa huyu, 2-0. Said Nyanga ameandikia timu ya Kundemba bao la pili. Mapeleko mpira mrefu mbele, Yahya Karoa, Yahya Karoa yena boli, Karoa amepiga fenting, eka ndani kule, Abel Siwinga amekuwa chakula kwa mlinda mlango nyepesi ile. Na huyu ni mwenyekiti wa upande wa timu wa Walindi Mzee Mohamed, lakini pia na bosi wa timu ya Mlandege Abdul Sultan. Abel Simwinga kwake Mohamed, Abel Simwinga, angalia mpango huo. Ali Khatibu Inzagi ndani ya kisanduku, amepindwa mtu kakubali. Ali Khatib mpango wa mlinda mlango, umetoa mpira nje kona. Angalia mpango mkakati ulivyopikwa, alipindwa kakubali kupinduka ile.
Marusha mpira mbele. Na dakika 45 za kwanza, mwamuzi wa kati Suleiman Dhuhuri amezitamatisha huku mambo yakiwa ni 2-0. Dakika 45 za pili, dakika za kutamatisha ngwe baina ya timu ya Uhamiaji na timu ya Kundemba. Mchezo umalizika hapo awali, mambo yakiwa ni 2-2. Twende basi tukaziangalia dakika hizi 45, nani ambaye ataondoka na alama zote tatu. Ameuza goli vizuri Said Yanga, mfungaji bao la pili huyo Abdul Hamid. Abdul Hamid Fagage. Yahya Karoa ameacha pasi tena Ali, imewekwa ndani, imesetiwa vizuri kabisa. Haya, Abel ameukataa ule mpira, ameiacha kwake Abel Simwinga. Abel kwa Yahya Karoa, ameshaingia ndani ya kisanduku. Yahya Karoa amejaribu kupiga ndani kule, imekataa na ni kona. Gonga kichwa vizuri, jaribu kuipaisha juu juu, umepigwa mpira kwake Yahya Karoa. Abdul Hafiz imewekwa cross, nani yuko ndani huku? Ali Maarifa Mabata, mpira umetoka nje. Miongoni mwa washambuliaji ambao ni hatari na sio machachari, Saidi Nyanga, mfungaji wa bao la pili, kijana mdogo kabisa, ameshafanya kazi yake vizuri. Sasa anakwenda nje, anakwenda nje Mohamed. Uhamiaji hawana wasiwasi. Fahmi toa pasi msuso mzuri kabisa, Arnold Pongo mlinda mlango kona. Akapeleka kombora maridadi kabisa, angalia pasi msuso ile, pasi tamu, pasi halwa, mlinda mlango akapangua kona hiyo, kona kuchongwa. Miongoni mwa washambuliaji hatari kabisa, nilikwambia hapo awali. Anakwenda kuchonga kona, Fadhil Silima ingishaingizwa ndani kule, Abubakar amebulizi makataliwa ile pale. Miaka 60 kwa 70. Pigwa mpira Yahya Karoa, mlinda mlango ameonyaka mpira. Jaribu kuingiza cross ndani, nafasi nzuri pale, makataliwa na Abubakar ame kona. Apiga diving header mzuri kweli kweli. Haya, shambulizi nzuri hilo kabisa. Arnold amewekewa kwenye njia. Arnold Gaspar ameingia kwenye uvungu mikidadi, wini mpira vizuri kabisa, bado ile pale Abdul Hamid. Abdul Hamid amempindua mtu kakubali. Abdul Hamid amelipaisha juu juu Abdul Hamid. Oh. Mohamed. Miaka mlinda mlango, mpira ule pale vizuri kabisa. Abel Gaspar. Abel Yahya Karoa. Yahya Karoa pango mlinda mlango. Haya, Mohamed amesharuhusiwa. Mohamed ameingiza ndani ile mlinda mlango ameicheza kona. Imewekwa cross ndani refu, mlinda mlango ameipache tena. Kona nyingine. Wamekuwa napata shika kweli kweli. Watu wamegeuka kuwa wapiganaji hapa. Na mchezo mpira head coach umekuwa mkali kweli kweli, head coach. Imewekwa cross ndani kule, gonga kichwa kimekataa kile. Umetupa mpira Fahmi. Fahmi na kabumbu. Haya, nafasi hiyo tuangalie. Fahmi ameweka kwake pembeni huku, imeingiza tena Fahmi. Fahmi, oh, Fahmi, oh. Ah! Imeshekwa cross ndani, mlinda mlango, mipira mingi ya kona amekuwa akiinyaka yeye, kwa maana ndio ambaye anakuwa mtu wa kwanza. Dakika 2 za kuongeza, dakika 45 za pili, na akakubali kupinduka. Mpira umempalia Abdul Hafiz, ameiacha ile pale Abel Simwinga, Abel Simwinga, dakika za jioni kabisa. Giza tayari limeshachomoza, jua limeshazama, watu ndivyo hivyo tena, kama biashara wameshafunganya virago vyao, wanapata bao la kufutia machozi. Mambo yatasomeka 2-1. Abel Simwinga wapiga mpira Ambao umetikisa wavu kwa upande wa timu ya Kundemba. Suleiman Adhuhuri amezitamatisha dakika 90 za mchezo ni katika uwanja wa Mau A au Mau E, unaweza kusema hivyo pia, na timu ya Kundemba ndivyo hivyo, ameondoka na alama 3.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.